Nami ni mtumishi wako kinara Alwatan JR Junior, unasikiliza Maisha Remix. Na kwa bahati nzuri katika laini yangu ya simu niko na Mama Omolo. Rosa.
Oya.
Ah, you make me proud, you make me proud my girl. Yani kila siku, kila siku na nakwambia na narudia tena, hujawahi kuniangusha katika haya mambo.
Eh bwana eh. Safi sana. Lazima representing Hip Hop TZ. We have to do something ambao watu wataona kwamba we are here.
Ndio.
Just because Simba amenyamaza haimaanishi anaitwa paka. Ama ni aje?
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Kwa watu wengi sana jana baada ya ukimya kidogo ni kama walianza kuhisi tumeingia baridi.
Kabisa.
Yaani kwa maana kwamba marapa wote mmeingia baridi, hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akambato Khaligraph. Lakini nikashangaa baada ya Songa kurelease kazi muda mchache baadaye nikaona, nilikuwa sijaona, nikaja kuona kumbe na wewe ulikuwa tayari umesha tease kwamba you are ready kwa hii battle. Kwa nini Rosa Ree unadhani wewe umeamua kujiweka mbele na kumbato Khaligraph ambaye watu wengi walikuwa wanaamini kwamba pangetokea watu waliokuwa kabla yako ndo akatupa kitu kama ambacho umekileta kwetu?
Kabisa. Haina haja kwamba yani mabradha kina Fidi kina AY eti waanze kuhangaika. Mheshimiwa mwanafalsafa aache majukumu yake ya kutupigania sisi alafu aanze kuhangaika na watoto wadogo. Sisi tutadili naye. Yani haina haja kabisa. Tutadili naye. Na mimi namuona kama yani amekuwa delivered kwangu na silver platter. Yani ni kitu cha rahisi sana kudili nacho, to be honest. Kwa sababu alianza kuongea ongea, angeongea pointi ambazo ni pointi, labda tungemsikiliza, tungefanya naye kazi nini, lakini aliingia akaanza kuongelea mavazi. Hip hop anaongelea mavazi, hip hop anaongelea Kiingereza, eti yeye anajua Kiingereza sana, sisi tunaongea Kiswahili sanifu. That's BS man. Yani hiyo haina, yani ni mahoja ambayo hayana mgongo wala mkia. Kwa hiyo huyo nishadili naye, kaka zangu hata hawana haja ya kujisumbua.
Nakubali. Kwa hiyo unaona unawaomba watu wakuachie wewe Khaligraph, unamtosha?
Mi sitaki kuongea mambo mengi. Yaani kazi zinaongea zenyewe. Yaani huyo ni mtoto wangu, mwanangu huyo. Mtoto akileta this wala that, tunamchapa na mwiko, akili inakaa chonjo.
Nakuelewa. Alafu kwa nini umespit kama hata bailingo yako ni kama mtu wa Nairobi? Umehama kama umemfuata hivi.
Nimemfuata kwa sababu alisema kabisa kwamba yeye haelewi Kiswahili. You understand?
Ndio.
Alafu yani anaona kama labda Kiingereza mimi nakiona kama sio lugha yetu sana kuweza kuchanana sisi kwa sisi. Kwa hiyo ikabidi nimfuate kwa sehemu ambayo anaielewa, you understand? Yaani hata angesema Kijaluo tungechana, tungepita umo, angetuelewa vizuri sisi mama zake tumkanye. Kabisa.
Nakuelewa mshikaji wangu, nakuelewa. Una ujumbe gani unaopeleka kwa watu wengine ambao hawajafanya kitu Nairobi au Kenya? Maana ni kama kawashtua, afu kuna nilikuwa nimeona pia kuna watu kama wana backup. Unawaambia nini ambao wako nyuma yake?
Wao wenyewe wanaona kwamba tumejipanga. You understand? Wanaona kwamba yani wakijaribu kutupa vita huku na sisi tuko vizuri. Jeshi imejipanga na nimekuja mwenyewe tu, sasa ningekuja na tagi ingekuwaje? Kwa hiyo inabidi tu wajipange kivingine. Namuona mpaka sasa hivi hajaachia ile dude lake alilitizi jana. I was very disappointed. Nilikuwa na expect kitu kizito, kaenda kutubu. Yaani amekuja amedharau mabrother alafu anaanza kuambia wamemlea. Yaani it doesn't make sense. Kama ameamua iwe vita basi iwe vita. You understand? Kwa hiyo sisi tupo hapa, tukikaa kimya haimaanishi sisi ni mafala au tumekuwa mapaka, si bado ni masimba. Kwa hiyo waje, we are ready.
So mchezo. Haina noma Rosa mwanangu, pamoja sana.
Pamoja JR.
Si ngoja tu enjoy dude lako. Mimi nalichapa tena maana sio mchezo ili dude ujue. Ah, nimemtoa hewani. Ulikuwa unataka kusema nini mzee zangu?
Anasikiliza kwani?
Anasikiliza.
Kama yani design kama game imekuwa ya moto sana saizi. Alafu yule mtoto ambaye ulimtuma mafuta ya kula dukani karudi na mafuta ya taa.
Ndio.
So ulimtuma mafuta ya kula, yeye kamwambia Mangi ampe mafuta ya taa. Kwa hiyo subiri saa kuunguze.
Ngoja sasa akuuguze.
Khaligraph Jones, wherever you are. Ulimtuma mtoto dukani mafuta ya kula, amerudi na mafuta ya taa. Tulia uunguzwe. Mtoto mdogo.
Mama Omolo.
Yaani hiyo bado kuna watu wamekuangalia tu. Tunakupiga mwezi mzima. Mwezi mzima. Alafu ndo utajua hii nchi ya Mama Samia ni nchi ya nani.
Mwezi
Tunakupiga mwezi mzima.
unakumbushwa East Africa ipo chini ya utawala gani?
Sisi umeshasahau sisi hapa namba 1 East Africa nzima. Tunaongoza. Mziki wetu umeanza kupenya zamani. Umetusahau. Nyie kipindi hicho mnatusikiza sisi mabradha wenu. Umesahau. Leo hii kweli unamtuma mtoto mafuta ya kula kaita mafuta ya taa, utajuta.